Nikikupa kibarua hapa kanisani, unitafutie mtu wa kwenda jehanamu. Ukimpata mmoja, nakupa zawadi. Kwa sababu wote tuna sura, tunahisi Mungu yuko hapa. Ndio maana watu wanapiga sala, tuko mbele za Bwana. Ndio maana humu kanisani hata ukimkanyaga mwenzako, wewe uliyemkanyaga ndio unayeombwa msamaha. Yaani mkanyagaji ndio anaombwa msamaha kwamba samahani niliweka mguu vibaya, samahani. Huyu mwingine anasema samahani na mimi sikuangalia chini, sababu ya maisha mpendwa, ubarikiwe. Yaani humu amani. Kuna mfano wa mchungaji kwamba ndio maana kuna baba mama mmoja aliamua kuleta vitu kanisani. Ibada inaendelea, wakashangaa makochi yanaingia, kabati zinaingia, vitu gani vinaingia. Mchungaji alifikiri watu wamejitolea. Mchungaji akasema hallelujah. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Oh, si unajua wachungaji tukiona ng'ombe, kondoo nini zimeletwa unaanza oh hallelujah. Oh, Bwana umebariki watu wako. Akafikiri wametoa makochi nini. Mama akasema naomba maiki. Mchungaji akasema mpe, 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 mpe. Akifikiri anataka kusema tumeleta sadaka, wachungaji mpige mnada. Akashangaa mama anasema kuanzia leo mimi na mume wangu tutaishi hapa. What? Sasa mimi na mume wangu tutakaa hapa. Kwa nini? Anasema kwa sababu mume wangu akiwa kanisani ni mpole, mstaarabu. Yani mchungaji akimpa kufundisha ananitolea na mifano. Mama ana eti. Kwa nimegundua mume wa kanisani ndiye anafaa kuishi naye. Huyo ndo alikuwa wa ndoto zangu. Huyo wa nyumbani sio. Mume akabaki anashangaa. Sasa usiniulize kilitokea nini. Lakini kwa nini? Kwa nini kanisani watu, kwa sababu kanisani watu wanaamini uwepo wa Mungu upo. Sasa kama ibada una uwezo wa kuihamisha kutoka kanisani ukaipeleka kwenye familia yako, maana yake utisho ule ule ulioko kanisani utakuwepo kwenye familia. Nilikuwa nafundisha semina mahali fulani huko Mwanza. Nikawaambia ukitaka nyumba yako iwe na amani, saa nyingine usisubiri semina hizi. Saa nyingine wewe mwenyewe weka semina kwenye familia, tena muweke na tangazo nje ya ukuta kwamba tutakuwa na semina ya familia hapa, majirani wenye nafasi karibuni. Semina inaanza saa 2 usiku na atafundisha Mama Dorin. Mwezi mwingine tuna semina nyingine hapa kanisani, atafundisha Baba Dorin. Siku nyingine tuna semina kanisani, kijana wetu atafundisha Baraka. Semina inaendelea hapo kanisani, hapo kwenye kanisa la nyumbani. Maana Paulo anamwambia Filemoni, lisalimie na lile kanisa la wapi? Kwa hiyo kumbe nyumbani ni kanisa. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kufanya semina kwenye kanisa lenu la nyumbani lini? Unang'ang'ana tu, mchungaji hanipangi, hanipangi. Sasa tukupange hapa wakati la kwako tu hujawahi kulihubiria, hujawahi kulifanyia. Unafikiri madhabahu hii ni mahali pa kujifunzia kuhubiri? Yaani mpaka tumekupa madhabahu hapa umepimwa. Hallelujah. Si unaanza kufika hapo unaanza kutufundisha vitu vya ajabu. Yesu alinani, alifanya nini sasa? Kwa hiyo semina ikianza kule nyumbani itafanya familia iwe na utisho. Hebu wewe niambie, mmetoka kwenye maombi ya nguvu, utatukana mtu hapo? Utamfokea mke wako hapo? Utamfokea mume wako? Mmetoka kwenye maombi, mnatoa jasho. Hallelujah. Unasonga ugali huku unasema hallelujah. Baba, yani unajisikia tu kumsaidia mama, unajisikia tu kufanya hiki kwa sababu uwepo umetawala. Hasa maombi yote watu wanakutana nayo kanisani. Wakiwa hapa wanakanyaga shetani. Wakiwa hapa na kukanyaga shetani. Na kwa shetani sema he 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 he, usinikanyage, ngoja nikapumzike nyumbani maana kule siguswi, sitikiswi. Kwa hiyo saa nyingine tunapokosa hizo ibada nyumbani za kiroho, maombi ya pamoja, tunamkaribisha shetani. Ndio maana sasa hivi nikikupa mtihani, Una uwezo wa kusafiri kifikira? Una uwezo wa kusafiri kifikira, kimawazo? Una uwezo? Haya, tuondoke. Tunaenda nyumbani kwenu. Sawa? Tunatoka kanisani, tunatoka nje ya geti, tunaanza safari. Sisi tunaenda, tunafika hapo kwenye kona hiyo, tunakunja, tunaenda pale kwa mbele. Si kuna nyumba yako hiyo hapo? Hiyo uliyopanga, hiyo uliyojenga, unafungua mlango. Tumeingia ndani kwako, tumekaa pale kwenye viti pale. Unawaona wanafamilia mnaokaa nao wamejipanga hapo. Chukua karatasi. Umechukua? Chukua na kalamu. Umechukua? Andika moja. Tunataka umsaidie Yesu kumwandikia majina ya watu ambao Yesu akirudi sha watakao wa kwanza kufiatuka fyu kutoka kwenye nyumba yenu. Andika moja. Umemwona nani? Yawezekana kile unaye unasema huyu, hey, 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 huyu ndo mbinguni asahau. Huyu, hey, hey, huyu ndo atakuwa karibu na shetani. Hey, hey. Yaani kuna watu kwenye familia mle wamerudishana mbinguni wote. Vipi? Kuna wakati huwa unawazaga mke wako akichelewa kurudi nyumbani. Kuna wakati unawaza kwamba atakuwa ametwaliwa au amefa. Eti mume wako akichelewa siku nyingine kurudi nyumbani. Kuna wakati unasema, si ikawa Yesu amerudi ameondoka. Au kinachokujia tu kwamba umalaya wake hata kwa yuko sehemu sisa. Yaani kuna watu kwenye mambo ya kwenda mbinguni tumerudishana kwenye familia. Hatuaminiani kabisa. Na ndio maana tunaposema haya tunataka kuponya kanisa kutokea kwenye familia. Yesu akatutokea yule mama ambaye padri anahubiri mama analia, padri anahubiri mama analia. Anasema we mama ulikuwa unalia sana, umeguswa na neno. Anasema hata ulichohubiri sikumbuki. Sasa kwani ulikuwa unalia? Anasema ulipokuwa unatikisa hivi ndevu zako, nimekumbuka mbuzi wangu ameniibia usiku. Alikuwa beberu. Kwa wakati unafanya hivi nikawa nakumbuka mbuzi wangu. Ana kumhubiria mtu mwenye stress kanisani. Ndio hii wa kuabudisha, wanatuabudisha, unakuta mtu yupo tu. Kumbe nawaza mtu yuko kanisani anafanya hivi vidole. Kumbe nahesabu mke wangu mara ya kwanza alifanya, ya pili yupo kanisani. Na ukisha kuwa na stress, chochote utakachokifanya unakifanya kwa stress. Ukiwa na msongo wa mawazo, huwezi kuwa na performance nzuri katika jambo unalolifanya. Ndio maana tunapotafuta amani kwenye familia zetu, tunatamani wewe, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ya kanisa, ya wapi, lazima kwenye ndoa kukae sawa. Amen. Sasa nasema nitakupa mke wa kufanana naye, mume wa kufanana naye, kwa maana ya kwamba yule wa ndoto zako. Lakini utawezaje kutimiza ndoto ya mwenzako? Utawezaje? Ni lazima, jana niligusia kidogo, ni lazima kifungashio cha ndoa yenu, humo ndani mnatakiwa kuwa na mioyo saba. Nitumie lugha ngumu kidogo, muwe na mioyo saba. Hiyo mioyo saba itakusaidia humo ndani kutimiza ndoto za mwenzako. Yaani haya mambo saba yakikosekana kwenye maisha yenu, hiyo ndoa yenu, maisha yenu yatakuwa ya tabu. Ndio maana tulikaribisha na vijana ambao bado hawajaoa ili tuwaandae. Kwa sababu napofundisha vijana huwa nawaambia, unapotafuta mchumba lazima uyajue mambo makubwa matatu. Vijana ambao hamjaoa mupo na mna mpango, mmeanza kufanya na practice, nikiolewa, nikioa, na mtaolewa soon na mtaoa. Amen.
Wale walioshikiliwa kule tunaomba mpaka waachiliwe. Maana mume wako yupo. Adui anamchelewesha tu ili akuangushe wewe. Sasa lazima tuombe aachiliwe aje akuchukue uende. Maana wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Usitusumbue. Mume wako yupo. Sasa usitulembulie macho sisi wakati mume wako yuko kule. Kwa lazima tuombe mume wako wewe aje akuchukue utuondolee matatizo. Amen. Na tutaomba. Sasa nawaambiaga kabla hujaingia kwenye mahusiano ya uchumba, tunawaambia lazima uyajue mambo makubwa matatu. Napowafundisha vijana, nasema la kwanza ujue unataka kuoa au kuolewa na mwanadamu mwenye mapungufu. Usifikiri unampata perfectionism, kwamba yuko vizuri hana shida. Unaolewa, unaoa mwanadamu mwenye nini? Mwenye mapungufu. Kwa hiyo jiandae kisaikolojia. Mapungufu yake ndio yamefanya Mungu akutafute wewe uweze kukamilisha. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, ninawaambiaga vijana kwamba ujue huyo unayeolewa naye au huyo unayemuoa, usifikiri wewe ndio Livingstone uliyemgundua. Yaani usifikiri wewe ndio mtu wa kwanza ndio umemgundua wewe. Hapana. Unajua mume au mke ni kama maparachichi. Mnafahamu maparachichi? Maavocado. Avocado mpaka umelichukua kulifikisha nyumbani, usifikiri ulikuwa wa kwanza kulishika. Kuna wengine waliosema hili sio kubwa sana, wakaweka. Wengine wakasema hili halijaiva vizuri, wakaweka. Wengine wakasema hili hapana. Wengine wakasema kwa rangi hii sidhani kama litakuwa tamu. Yesu nani? Yaani wakalishika wengi mpaka wewe ndio ukaokota ukasema wanalikataa hili, hawayajui maparachichi, unaondoka nalo. Unanielewa? Muulize jirani yako, kichwa chako kina akili? Kwa hiyo ujue kabisa mchumba unayempata, usifikirie wewe ndio wa kwanza kumuona. Yaani kwenye akili yako ujue huyu alipozaliwa kuna kaka aliyocheza nao, alipokwenda shule kuna watu waliocheza nao akasoma nao, alipokwenda chuo kuna watu walisoma nao, na wote walijaribu kumapproach, walijaribu kuminyaminya, kuona kama ameiva, kuona kama nani, walimgusagusa wakasema hafai na nini, mpaka wewe unasema naye yawezekana ni wa 2500. Hata kama amejitunza hajaguswa na mtu, lakini wa kumsemesha ni wengi, walio nani ni wengi. Na kwa maana hiyo hata anapokukubali wewe ujione una bahati. Katikati ya watu 100 kaamua wewe sasa. Hasa wale wengine nawaambiaga usifikiri wamekata tamaa, bado wanafukuzia lile parachichi. Umewahi kuona mtu anachagua nguo, kuna wengine wamesimama wanasubiria kama taidondosha. Muuzaji anasema chagua zingine, anasema ah, sawa sawa ya. Wana sijui atachukua, sijui ata. Maana hiyo nguo hiyo. Hiyo nguo. Ay, Mungu ashushe chini mimi nataka. Kwa unakuta na yeye yule anasema sijui nichukue, sijui itanitosha. Wengine wanajaribu kusema utafikiri ndogo kwako. Kumbe wanataka dondoshe wao. Kwa hiyo nawaambiaga unapokuwa na mchumba usifikiri wewe ndio wa kwanza. Wako wengi wanaofukuzia. Kusema ni mchumba wangu haitoshi kwao kukata tamaa. Kwa wengine watakuwa wanatuma message bado. Kwa hiyo hujafikiria. Hasa unachungulia kwenye simu yake unakuta message inaingia inasema baby mi bado na baby. Sasa wewe ulifikiri ni wewe tu. Ulifikiri kwenye simu yake amesave namba yako peke yako. Nimeiona message imeingia hapo. Nimeiona. There is something going on.
Tunawaambia lazima uelewe hilo. Mnanisikia vijana wangu? Kuna vijana wamepoteza wachumba wazuri kwa sababu ya kufikiri yeye yuko peke yake. Siku anakutana na mwanaume linasema, oh Dorin upo, limeweka mikono. Unasema, kumbe na watu wengine. Kumbe sasa ulifikiri wewe peke yako kabisa unayefukuzia. Siku unamleta kanisani, kama walikuwa 20 wanamfukuzia, 10 watakata tamaa kwamba anyway ameolewa tayari, nakutakia maisha mema. 10 bado wanafukuzia. Umefunga ndoa bado mumelala, message inaingia, mko honeymoon, mtu anatuma message anasema huyo bwege kama hakutunzi vizuri, mimi bado nafasi yangu ipo. Hasa unagundua hasa wewe mwenye simu ulikuwa umelala unakoroma, mwenzako alikuwa macho anasikia message chuchu, anachungulia anakuta anasema huyo bwege kama na nini baby, mimi bado nafasi yako ipo. Yani ni kama mtu ambaye akili network inapotea inarudi ina. Sasa una panic. No, wewe mume wako huyu hapa, mume wako huyu hapa. Na ndio sasa usiame konde. Wewe huyu wewe nimeshajua. Hele, mnavuruga ndoa kwa sababu ya mawazo ya kufikiri mwenzako hawezi kufukuziwa. Kama ulimpenda, wanaompenda pia ni wengi. Wengine mkishapata mtoto wa kwanza, katika 10 wale waliokuwa wanafukuzia, 5 wanakata tamaa, 5 wako naye. Bado message zitakuwa zinaingia. Pamoja na kwamba nasikia una mtoto lakini bado nafasi yako ipo. Huyo bwege akikusumbua achana naye, sijui kitu gani. Kwa mwisho unafika mwanaume anasema mke wangu ni malaya. Hapana, mke wako sio malaya, ameokoka, anakuheshimu. Lakini mafisi hayajakata tamaa, yanaendelea kupiga simu, yanaendelea kufanya nini, yanaendelea kumsalimia hata mkiongozana barabarani. Unakuta tu kabisa mengine linampiga mpaka kwenye makalio mke wako. Asema haya, umeolewa lakini bado. Unasema nitafute ngumi nifanyeje? Yaani mafisi ndio hawa ambao mchungaji hapa tulikuwa kwenye maombi hapa, mnakumbuka? Amesema watu wote ambao shetani amewapanga waharibu ndoa zetu lazima tuwavunje, tuvunjilie mbali. Wako watu ambao watafukuzia. Na hiki ndicho ambacho kinawapa stress wanawake wengi. Mke wangu, mume wangu bado ni malaya. Yaani anaongea na simu zingine nashinda kuzielewa. Kumbe mume wako anajaribu kumuelewesha binti huyu fisi haliziki. Unaendeleaje? Anakuangalia hapo. Salama. Upo nyumbani na huyo bwege nini? Unabaki tu anyway, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Mama sasa ulikuwa unaongea na nani? Kuna watu ofisini. Ofisini wapi? Nipe namba. Nipe nini? Nipe. Kumbe wewe ni malaya. Hapana, mume wako sio malaya. Mafisi wanamfukuzia. Hawajakata tamaa. Wanasema pamoja na kwamba umeoa. Sasa kwani tukiwa wawili kuna shida gani? Mimi nitakuwa wa pembeni. Mimi nitakuwa wa nani? Jamani, mimi na mke, mimi na nini wapi? Yana unabadilisha laini, wanaitafuta. Wanapiga mke wako yuko hapo. Na kumwambia mke wako kwamba huyu ananitafuta, haiwezekani. Kwa unabaki tu kujuma. Anyway, yeah, nitakutafuta baadaye. Sasa mjibu vizuri, mbona unajikanyaga kanyaga? Ambia ya, ngoja kwa sababu mke wako unampenda, huyu fisi anakusumbua. Mnawafahamu fisi? Wanaonyatia vitu vya watu wasivyofuga. Kwa hiyo saa nyingine mama paka unaumia. Unasema mume wangu alikuwa anaongea na nani hapa? Alikuwa anaongea na nani? Bado ni malaya. Wewe unamuonea bure baba wa watu. Mafisi wanamsumbua. Ndio wanaomtesa, hawajali. Tena mafisi hawajui wewe ni wa kiroho sio wa kiroho.
Ngoja nikupe taarifa. Malaya wana kasumba moja. Wanasema ukimpata aliyeokoka atakuwa wa kwako peke yako. Wanaamini huyu anajitunza, hata ukimwi atakuwa amepona. Kwa hiyo ndio maana hawakati tamaa, wanamtafuta mume wako. Tena wengine mmetunza waume zenu wako vizuri, tu mayai, tu sausage, unamfulia tu nguo, yuko smart. Sasa unategemea mafisi barabarani wanamwangalia tu. Watafukuzia, lakini amini ni wa kwako. Amini ni wa kwako, amini, muamini. Hisia hizi zimevunja ndoa za watu. Kuna mama mmoja hivi aache ndoa yake. Aliongozana na dada yake, wanaenda kumsalimia shangazi yao. Mafisi wakamuona. Hawamjui huyu kama ni dada yake. Wakatafuta namba ya mke wao, wakasema wewe mume wako yuko hapo? Hayupo. Wakasema oh, lalia masikio, wenzako wanakula. Mama akachukia. Akasema hivi tunavyoongea wameenda vichochoroni huko na kasichana kabichi. Mama kachukia, kusanya nguo, weka kwenye begi, anataka kuondoka, mume wangu ni malaya, sijui vitu gani. Anafunga begi anaondoka. Njia anayopitia kumbe mume wake anarudi, wameachana na dada yake. Alimwambia umsalimie wifi, akasema nimechelewa kurudi nyumbani, kwa hiyo msalimie tu wifi. Mume anakuja hivi, wifi anapita kule, wanakutana na huyo wifi kabeba mabegi. Wifi unaenda wapi? Akasema kaka yenu ataniua, nimeona bora niende mapema si niue na ukimwi. We kaka, hivi tunavyoongea hivi yuko na msichana. Akasema kaka yupi? Mume wangu. Akasema we kaka, tulikuwa wote. Ha? Mlikuwa? Tulikuwa wote kumuona shangazi. Kaka tumeachana hapo. Hivi naye atakuwa amefika nyumbani. Kwa hiyo ni wewe mlikuwa wote. Ni mimi. Unarudije na mbegi wako? Utakaporudi utasema nilikuwa kufua nguo, utasema nilikuwa wapi? Unarudi na mbegi nyumbani. Hisia. Wanandoa wengi kinachowasumbua ni kuhisi. Kabinti kama msalimia vizuri mume wako, hey, za leo, ha, ha, ha. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu umeweka wewe. Hisia. Kutokuaminiana kwenye familia kumevuruga. Ndio maana wengine hata anapekua pekua na simu ya mume wake aone kama kuna message yoyote. Anapekua pekua majina. Ndio maana kuna wanaume akijua mke wake na wivu, hata hayo majina hutayakuta, kwa sababu wengine wameseviwa matofali, kuna wengine wameseviwa magari, kuna wengine wameseviwa mita za umeme, wengine wameseviwa M-Pesa, wengine Airtel Money. Sasa wewe kweli utawe kama ameamua, huwezi kumuweza. Binadamu ni kiumbe tofauti. Muombe tu Mungu akulindie mumeo. Kwa hiyo basi mniruhusu tu dakika chache, alafu nitamkaribisha baba nani. Sasa sijazungumza niliyopanga kusema, nimeishia tu kwenye utangulizi, lakini uzuri tutakuja tena, tutakuja tena, tutafundishana tena na tena. Mimi sasa tumeweka daraja na kokonyo hapa, kwa nitakuwa nakuja mara kwa mara. Amen. Kwa sababu najua wengine watakapokuwa naomba nije kupitia kwake, hawezi kusema niende moja kwa moja kule, hapa nisikae hata siku mbili. Haiwezekani. Mama anaanza kula jikoni. Amen. Anaonja chumvi, ingawa siku hizi wamama hawaonjagi chumvi, anapakua kabisa. Anakula, anaweka na maji juu, eti anaangalia chumvi. Wamama hawa. Ndio maana siku hizi tumeamua kuwasaidia na sisi tukae huko huko jikoni. Ili ukipakua na mimi nasema na mimi hicho hapo. Kwa hiyo tunaonja wote. Kwa hiyo tutakuwa tunaonja wote vitu vichache. Lakini nilichotaka kusema hapa kabla sijamkaribisha baba, nilitaka kusema kifungashio cha ndoa yenu ili muweze kutimiza ndoto za mwenzako.
Muombe Mungu sana awape moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu kwenye ndoa ndio silaha. Niliwaambia definition ya unyenyekevu kwamba mnyenyekevu ni mtu anayejitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu. Nilisema mnyenyekevu ni mtu anayetambua kwamba ana mapungufu, anahitaji watu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia nisema mnyenyekevu ni mtu anayetambua anaishi na binadamu walio na mapungufu pia, wanamhitaji yeye aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayejua tunakamilishana. Kwa hiyo kwenye ndoa mkiona mnyenyekevu, maana yake kila mmoja ataijua thamani ya mwenzake. Na mwenye moyo wa mnyenyekevu ana tabia zifuatazo. Moja, mnyenyekevu anafikika kirahisi. Mnyenyekevu anafikika kirahisi. Nikisema kufikika kirahisi namaanisha hivi. Ngoja nimtolee mfano afande kwa sababu hawezi kuchukia. Mtumishi hapa ana daftari, hana kalamu. Anataka kuchukua notes. Anamuona mtumishi hapa ana kalamu mbili lakini hafikiki. Anamwangalia bishop anasema, naanzaje kumwazima bishop hapo tena? Anamwangalia mchungaji anasema, huyo ndo kabisa. Anamwangalia mama mchungaji anasema, huyo ndo hawezi kunipa. Anamuona afande. Unakuta huyu anamuuliza afande, una? Wakati hawa wana kalamu tano tano ngapi ngapi, lakini kutoka hapa anaenda kuazima kalamu kwa nani? Kwa maana ya kwamba kwake anayefikika ni nani? Hivi mwae kuona mtu, yani yuko mtu aliye karibu naye yuko mbali mita nyingi kuliko aliye mbali. Kwa sababu huyu yuko karibu lakini hafikiki. Mnyenyekevu ni mtu anayefikika. Ni rahisi hata kumwendea, ni rahisi hata kujieleza. Kwa hiyo kwenye familia, kama moyo wa unyenyekevu utatawala ndoa yenu, kila mmoja atafikika kwa mwenzake. Umewahi kuona familia ambazo baba hafikiki, mama anatumia watoto kupresent mahitaji? Umewahi kuwaona eh? Yaani baba anataka kuondoka, mama anasema we, nimezoea ya dolini. Sijui kama kuna dolini hapa. Kuna dolini hapa? Afadhali. Maana angesema mchungaji alikuwa ananisema mimi tu. Unakuta anawaita watoto Dorin, njoo. Anasema baba anaondoka, mwambie sukari, mwambie mafuta, mwambie mboga, mwambie mpaka katoto kanasema Mungu wangu, tashika vyote hivyo kweli? Anasema mama umesema sukari, mafuta, nimesema na mafuta. Kwa kitoto kimefinywa, kinaenda kwa baba kinalia, mama baba, mama amesema sukari, amesema na sabuni. Sasa unalia nini? Amenifinya. Kwani nilikuwa sijashika vyote, hata vingine nimesahau. Baba narudi tena kumuuliza mama, mama yetu kunasemaje? Huyu mtoto na yeye unashindwaje kumwambia baba yako? Hasa baba na mama wametoka chumbani, lakini mwanaume hafikiki. Yaani mama kujieleza kwake hawezi, kwa sababu mwanaume anakuwa afande hata akiwa nyumbani. Naposema afande sisemi wanajeshi, namaanisha mwenye tabia za kijeshi. Unajua wanajeshi hawachekagi na mtu. Si huyu namuona tunacheka naye hapa, yuko kanisani, kamkute kule. Hey, huamini kama ni Mkristo tuliye naye. Wewe unakuja Bwana asifiwe, pita huko. Ha, Bwana asifiwe mzee wa kanisa, kaa hapo. Akiwa kule anavaa sura ya kazi. Usijipendekeze pendekeze, unaweza ukapokea buti ambalo halina utaratibu. Ukasema ndugu ameanguka, yuko kazini. Amen. Hasa wako watu ambao sio wanajeshi, lakini pale nyumbani wanaishi afande afande. Mke hawezi, hana uhuru. Hata kusema nguo zimeisha hawezi kujieleza. Kwa anatumia kwa kuzunguka. Anasema mama mchungaji leo alivaa jaketi jekundu. Yaani alikuwa analinga nalo. Lakini jaketi lenyewe usifikiri bei kubwa. Sio bei kubwa hata. Yaani ama jaketi wanauza 1000 yani yale. Lakini tunasema anyway wenye hela watanunua. Yaani hapo ndo anaomba jaketi la baridi hapo.
Hawezi kumface mume wake kusema naomba jacket, nasikia baridi, naomba sweta, naomba kitenge, naomba nguo ya naomba hivi. Hawezi. Kuna wanaume hawafikiki. Kwa nini hafikiki? Moyo wa unyenyekevu haumo ndani yake. Mwanaume, fikika. Umfanye mke wako, yani mwenzako awe na uhuru na wewe. Yani unaujua ufike mahali useme hana mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Hana. Katika vitu ambavyo huwezi kuazima ni kwenye ndoa. Huwezi kusema sasa huyu mwanaume ngoja niazime huyu. Huyo huyo wa kwako mwenye uso wa mbuzi ndio wa kwako. Kwa hiyo fikika, muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Fanya mwenzako awe na uhuru wa kujieleza na wewe, wa kujiachia. Unajua kuna familia hazina hata vikao. Hawezi hata kukaa kufanya tathmini ya kitu gani kinakukera, kitu gani hakiendi sawa, nini kifanyike. Hawana. Ni pisha, pisha, pisha. Yaani mle ndani ni kama kuna samaki tunawaita kambale. Unajua wale kambale hawanaga mkubwa wala mdogo wala nani. Ni kila mmoja pisha, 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 pisha. Hakuna anayemsikiliza mwenzake. Ndio maana wale kuwavua ni rahisi tu, kwa sababu hawana umoja. Kwa kuna familia ambazo watu wamevurugana mle ndani, watu hawafikiki. Yaani mwanaume kupresent mahitaji kwa mke wake anapita mbali. Anasema yani sijui njaa, ana tumbo linaunguruma hivi. Yaani hawezi kumwambia mke wangu hivyo tayarisha tayarisha, na hawezi. Hawezi hata kusema maji ya moto sijui huko mnapika nini mnachemsha, hawezi. Hawezi kucheza chochote. Hasa kama hawezi kuomba maji. Ndio namaanisha hivyo. Ndio maana yake. Kwa hiyo usipofikika, yani unafanya mambo kuwa magumu. Fikika, mwenzako ajisikie raha. Lakini jambo lingine ambalo ndio silaha katika maisha ya ndoa, mawasiliano. Watu wengi mawasiliano yamekatika, simu zilishakufa. Baba anaweza kaondoka, mama wanamuuliza baba, anasema alikuwepo hapa hapa, sijui atakuwa. Mwangalie nyuma ya huko, sasa hayupo. Kumbe ndio safari. Mwingine anapigiwa na simu, uko wapi? Nakuja. Hasa sisi wanaume hatutaki kutoa taarifa kamili. Ukiulizwa na mkeo, nakuja mie. Hasa mwisho mama anasema napiga simu anakata. Alafu wanaume tunapenda kujibu maswali magumu kwa majibu mepesi. Mama anapiga simu anasema niko kwenye kikao. Yaani unayemjibu ni wewe mwenyewe, unajijibu mwenyewe niko kwenye kikao. Lakini aliyepiga hajajua kama uko kwenye kikao. Yaani unaheshimu kikao kuliko mkeo. Ndugu, kikao mtakaa dakika. Yule nyumbani ni wa milele mpaka kifo. Bora umkwaze mwenyekiti wa kikao. Akwambie jamani, simu hizo, simu seme ni mama tuko kwenye kikao, nikitoka nako tafuta. Zima simu, ya, tuzime kabisa, lakini umetengeneza. Kuliko kuwa na nidhamu kwa mwenyekiti akivunja kikao, sasa kakae kule sasa. Nakutana na mama mdomo huko hapa. Si uliheshimu kikao, kaishi kwa mwenyekiti, ukale kwa mwenyekiti. Kwa hiyo usiiweke, kwa sababu ukikata ghafla pa, shetani analeta tafasiri. Kwa nini amekata? Shetani anasema unauliza kwa nini? Hili si liko wazi tu. Unaharibu mipango ya watu. Hey, anaanza kumjibu majibu majibu. Unafika huko unasema za hapa, anasema malaya wako mnaendeleaje? Malaya. Kumbe kweli ulikuwa kwenye kikao, ulikuwa kanisani, ulikuwa kwenye maombi, lakini ulijibu majibu mepesi katika swali gumu. Toa taarifa. Mawasiliano. Mtext mwenzako, mwambie tunaingia kwenye ibada baby, tunaingia kwenye kikao mami. Mwenzako aone tu, oh, kikao chema, lakini amejua. Wanasema abiria lazima alinde mzigo wake. Mzigo ulio kwenye keria ni kazi ya abiria. Ukishakubali kuolewa na kuoa, umekubali kukaa kwenye keria.
Ukikaa kwenye buti ni kazi ya konda na dereva. Maana yake kama bado hujaolewa unalindwa na konda na dereva, mama na baba ndio wanaokulinda. Lakini ukishaolewa unalinda na mwenye. Kwa hiyo ukiulizwa uko wapi, toa maelezo ya kutosha. Nyie wenye simu ambazo zime advance, piga na kapicha kidogo. Tuko kwenye seminar, pa unamrushia. Unasikia nimemuona na yule mzee nani yule nimemuona, muongo. Amekuona wewe kwamba uko salama, mzigo wake uko kwenye keria. Mawasiliano, kupeana taarifa. Asubuhi mwambie mwenzako ratiba. Kama itabadilika huko mpe taarifa. Kama utachelewa mwambie kuna foleni hapa, nitachelewa kidogo, tunapita mahali, mpe taarifa. Mnataka kufanya mambo yenu pale kwenye familia, sema. Surprise zinaruhusiwa, lakini zikizidi ni dharau. Anakuta tu TV inaingia ya kwetu, weka. Mbona hatujawahi kukaa kuzungumza? Anyway, haya. Kesho radio sabufa nayo ya kwetu. Surprise. Hey, TV surprise, radio surprise, kiwanja surprise. Hapana. Simo kwenye kichwa chake na niona mimi house girl, house nani. Mawasiliano kwenye familia. Ukiumia kidogo mwambie mwenzio, mimi hapa bwana nimekwazika 1 2 3. Oh, samahani yaisha. Usirundike moyoni. Funguka. Mwenye moyo wa unyenyekevu anafika mahali, yani mawasiliano. Acha dharau. Kuna watu sasa, nimwambie mke wangu, hey, katika hili hey, unamdharau. Huyo ndio Mungu aliyekupa. Mpe heshima. Amen. Usimdharau mke mume wa eti kisa tu hana hela. Hukuolewa na hela, uliolewa na mwanaume. Hela ni matokeo ya kuwatunza nyie. Sasa sio ukamtelekeza mumeo ukaolewa na hela. Sasa usisumbue, mimi nina kazi ya kutafuta hela. He? Tafuta hela niheshimu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mawasiliano katika familia ni mambo ya muhimu sana. Lakini mwisho, kabla sijamruhusu bishop hapa, mwisho uwe na muda wa kuangalia mazuri ya mwenzako. Unajua kwenye familia nyingi mtu yuko busy na mabaya ya mke wake, mabaya ya mume wake, ali ana mabaya tu. Yaani mazuri huyaoni kweli. Mpaka baba mmoja akaja akasema, mchungaji, naomba uniombee, mke wangu ni mzigo kabisa, hana faida hapa nyumbani. Kweli? Nikamuuliza, mke wako hana faida yoyote? Nikamuuliza, mna watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema kwa kweli mke wako ni mzigo kweli. Watoto watano wote umebeba mimba mwenyewe, umeenda leba mwenyewe, umenyonyesha mwenyewe, umefanya kila kitu mwenyewe. Kweli mke wako ni mzigo. Akasema, mchungaji, kwani wanaume wanabeba mimba? Nikasema kwa hiyo alibeba nani? Mke wangu. Kumbe miezi 9 mama amekubebea mimba watoto wako, bado huoni mazuri ya mke wako. Nikamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Nauza duka. Nikasema kwa hiyo nitajie kazi ya dukani nje na kutaja bei. Kwa sababu mimi najua kazi ya dukani ni kutaja bei 500, 1000, elfu ngapi? Nikasema sasa kwa nini msibadilishane? Wewe ubaki nyumbani na wewe urelax. Mke wako akakae dukani kufanya kazi ngumu ya kutaja bei. Wewe ubaki nyumbani, uamke asubuhi upige deki, ufagie, uoshe vyombo, ukusanye nguo, ufue, ukatafute mboga upike, usonge ugali, ukasonge sima, umpelekee anayefanya kazi ngumu kule dukani, ale, urudi uchote maji huko, upokee watoto waogeshe, utandike vitanda. Akasema hiyo ndio siwezi. Amekwani? Akasema, wewe umesema mke wako ni mzigo, hana kazi. Hapa unaanza kusema kazi yake ni ngumu, usiwezi. Nikasema hilo tu la kuzaa watoto lilitosha kabisa. Yaani hata wangesema mwanamke akishazaa apumzike mpaka tena atakapozaa, sawa. Kwa sababu hata adhabu tulipopewa na Mungu zilikuwa mbili tu. Mwanaume utatafuta msosi kwa jasho, mwanamke ukienda hospitali utaongea Kiingereza na Kifaransa. Lakini Mungu alipoondoka, Adamu akamwambia mke, hujasikia vizuri. Mungu amesema cha kwako cha kwako, utajifungua kwa tabu na nini, ila kazi wote tusaidiane. Mpaka leo shamba tunaenda wote, michongoma wote, kila kitu wote, ila kwenye kubeba mimba mama peke yake.
Kwenda leba mama peke yake. Tena wengine ndio wameenda mbali zaidi, hata kitoto kikizaliwa mwanaume hashughuliki nacho. Mama namuomba nishikie, anasema nikushikieni, nikushikieni, weka mgongoni, weka hapa. Yaani hawezi kumbeba mtoto wake ye mwenyewe baba. Hata ukimwangushia anakashika utafikiri ameshika kapaka. Kitoto kinalia usiku, mwanaume yupo tu anavuta vitatu, form 1, form 2, form 3, form 4. Mama ndio kwenda na katoto sebuleni, anarudi tena anakabembeleza, lenyewe linakoroma, mnyamazishe. Jamani, mimba teseke nayo na watoto teseke nao. Yaani uwe na muda wa kuangalia mazuri ya mwenzako. Yako mazuri anayofanya mume wako. Usiangalie mabaya tu peke yake. Yako mazuri anayofanya. Ukiwa na muda wa kuangalia mazuri, hata siku akikosea ni rahisi kumsamehe. Haleluya. Mengine tutakuja kufundisha na wakati mwingine. Baba, umekwepa mishale mingi. Hebu njoo tuambie kidogo. Tuambie kidogo. Atutie moyo tu huyu baba, alafu baadaye tunaachiwa tunaenda. Nimewapa tu utangulizi, siku tukija tutaanza kuzishusha hizo dondoo.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumuongezee tena Mungu makofi mazuri ya shukrani. Mimi naomba kusema maneno machache yafuatayo. Kwanza, darasa la ndoa halina mwisho. Hakuna anayeweza kusema amefuzu kwa yote. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kusema nasi kupitia mwalimu. Mimi siyaiti ni mambo madogo madogo, ila naona kwamba ni mambo ya thamani tunayokutana nayo kila siku. Hatujaondoka na misamiati ya Kiyunani na Kiebrania, lakini tumeondoka tumepona kabisa kwa jina la Yesu, na tunaiona neema ya Mungu. Lakini siri kubwa ambayo nimejifunza pia katika muda mchache ambao nimeishi, nashukuru birthday yangu ilikuwa juzi Jumatano. Bwana amenisaidia, nimeanza mwaka wa 61. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimemaliza. Lakini kwa miaka hii michache ambayo nimeishi na namwamini Mungu kupata neema zaidi, kuishi na mwenzi wako umtazame katika sura tatu zifuatazo. Ukimtazama katika sura hizi tatu, haya mwalimu aliyotufundisha yatatusaidia sana. Kwanza, mtazame kama rafiki yako. Mtazamo wa kwanza, see him or see her as your closest friend. Ukimtazama kama rafiki, unajua rafiki ni rahisi kumsamehe. Rafiki ni rahisi kumsaidia. Rafiki anaweza kukukanyaga wala kabla hajaomba msamaha. Mama mchungaji alitupa neno zuri jana kwamba hapa alikuwa neno zuri la ufunuo kwamba hata kabla mtu hajakosea yale makosa unakuwa na msamaha wa ziada. Kwa mtazame kama rafiki, sio kama adui. Ule sura ya mbuzi ambayo mwalimu ametufundisha ni matokeo ya kuanza kumtazama kama adui na kuanza kuona hanifai tena. Lakini ukimtazama kama rafiki utamsaidia. Hata kuitana rafiki ni jambo zuri sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mtazame kama rafiki. Lakini la pili, mtazame pia sura yako ya pili ya kumtazama. Mtazame au mchukue kama ndugu yako, kama ndugu yako. Kama ndugu yako. Na hilo linathibitishwa, nasema na hao wawili watakuwa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Kama ndugu yako. Unajua kuna mambo huwezi kumfanyia ndugu yako. Si rahisi sana hata kama ndugu yako amekosea umshtaki mahakamani ukamfunga jela. Haiwezekani. Kaka yako, baba mmoja, mama mmoja, hauwezi kufanya vile. Kwa hiyo ipo sura ya pili ambayo itakusaidia kutimiza na kumwona kwamba okay, hata kama na udhaifu huo, mwalimu ametufundisha vizuri sana. Kumbe nipo mimi kutimiza maono ya mwenzangu na yeye yupo atimize maono yangu. Kwa hiyo mimi mkao wangu napomtazama akikosea jambo, kama hajafanya vizuri, sina haja kuwa judgmental na kusema ukufundishwa na wazazi wako, ondoka nenda kule. Hapana, ukimchukulia kama ndugu ni rahisi kufundishana na kuelekezana Furaha yako ni kuona kwamba ametimiza kile ambacho amefikia maono aliyokuwa nayo kwa ajili ya Mungu kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini cha tatu na cha mwisho, mtazame kama mtumishi wa Mungu. Take her or take him as a servant of God. Ukimtazama kama mtumishi wa Mungu, kuna mambo huwezi kumfanyia mtumishi wa Mungu. Unajua hata mlevi hawezi akaje hapa akampiga kofi mchungaji. No. Au akamfanyia fujo padri. Kuna mambo hata shehe tu kwa vile anashughulika na dini, mtu wa barabarani hajaokoka lakini hawezi kumfanyia. Huyu ni mchungaji, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sasa ukimtazama pia mwenzi wako kama mtumishi wa Mungu, kuna mambo huwezi kumfanyia maishani mwake hata mara moja. Piga kofi. Your very own friend, your very own partner, your very own relative, a very servant of God. Kweli unaweza utakuta tu inakataa ukimwanza kumhesabu kama mtumishi wa Mungu. Na si kwamba mtumishi wa Mungu abandia, hapana, kwa sababu kila mmoja katikati yetu amepewa sehemu ya utumishi kwa Mungu aliye hai. Hata kumtegemeza mchungaji ni utumishi tuliopewa na Mungu. Kwa namtazama mke wangu, natazama mume wangu kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo namna ninavyomhendo nikimtazama kama mtumishi wa Mungu, tutafika mbali. Hii habari ya kusikia umepiga, umekanyaga, umetukana, umetumia maneno magumu itakuwa historia. Mimi hayo mambo matatu naendelea kujifunza, lakini amenisaidia kufika hapa nilipo. Na kwa unyenyekevu nasema namshukuru Mungu amenisaidia, sio kusema, kuyaishi. Na naiona neema ya Mungu. Na kama unaniona ni kijana, naonekana niko form 2, ni pamoja na neema ambayo nimeipata kwa kuzingatia hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba kwa dakika moja tu. Kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu. Nimekwisha kumaliza, nilikuwa natoa remarks tu. Tumwambie Mungu kwa dakika moja, si ndio? Mungu nisaidie niwe baraka kwa mwenzangu. Bas, make me a blessing to my partner. Mungu nifanye kwa baraka kwa watoto wangu. Unajua kuna mahali baba akiingia watoto wanakimbia kule uvunguni, wanakimbia. Haya! Na akija wanaanza kuogopa. Mama akija, mwanangu, haitiki sauti ya kwanza, anaanza kumuuliza mwenzake, nini kimetokea? Agnes, kuna nini kimetokea? Nimekosea nini? Kwa sababu anaamini akiitwa tu kuna makosa, ni kupigwa, ni kusutu. Kwa hiyo haitiki mara kwanza, haitiki mara pili, mpaka mara ya tatu ndo na abe, manake there is something wrong somewhere. Inapendeza kama tukiitana kwenye familia, kila mmoja jisikia na kuwa proud na ule wito. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusimame kwa dakika moja tu, tumwambie Bwana mambo mepesi ambayo tumeshafundishwa na Bwana, lakini ndio ya msingi. Mwambie Mungu, naomba unisamee pale ambapo nimekosea. Tumeambiwa sifa ya kwanza, kifungashio cha kwanza ni unyenyekevu. Mungu atusaidie tunyenyekeane, na kwenye unyenyekevu ndio kwenye toba. Wakati mwalimu anafundisha hapa, unaweza kuwa umejitambua na mimi nimejitambua kwamba kuna mahali fulani sikufanya vizuri. Tumwambie Mungu, nisamehe mahali ambapo sijawa baraka kwa familia yangu, kwa mke wangu, kwa mume wangu, kwa watoto wangu. Na yani sijawa blessing. God forgive me for that. Nisaidie. Mend me once again. Nitengeneze upya. Nifanye kwa baraka Bwana. Niwe baba wa baraka, mama wa baraka. Na kuna mahali pengine tumewahi kuongea maneno magumu, hisia mbaya. We have become too suspicious about our partners. Mpaka mtu anajisikia vibaya. Wakati nafanya counseling moja, mama mmoja akasema, askofu, ningekuwa sijaondoka ningeenda kufanya kabisa, ningeenda kuzini kabisa. Maana baba huyu tusi la uzinzi amenipa maishani mwangu mote. Wewe muuni sana wewe. Mifano iliyokuwa naitoa mpaka nikawa nashangaa, utafikiri mchungaji hapa alikuwepo kwenye ile kesi. Yule dada akaniambia, mchungaji, natamani niende nikazini na huyo mwanamume ambaye mume wangu ananisuspect naye, kusudi sasa hata kinitukana iwe ni kweli nilifanya, kuliko hivyo ananitukana kila siku, ananihisi mimi muuni na simjui mwanaume mwingine kama Mungu aishivyo.
Nikasema ni vizuri tu wewe kaa na ushuhuda wa Mungu. Ni vizuri Mungu akikujua kwamba wewe ni mwaminifu. Mungu akikujua wewe ni mwaminifu inatosha. Be proud of that. Shukuru kwa hiyo. Mimi naomba tumwambie Mungu kwa dakika mbili tu, 2 minutes are sufficient. Namba moja, tuombe msamaha kwenye jambo ambalo hatujawa baraka kwa wenzetu, si ndio jamani? Tunakwenda pamoja. Na namba mbili, tumuombe Mungu. Tukisha tubu tunamwambia first minute, Bwana tusamehe mahali ambapo hatujawa baraka kwa wenzetu, tunaomba tusamehe. Lakini jambo la pili na la mwisho, tunaomba Bwana sasa unifanye kuwa baraka. Make me a blessing to my family. Nifanye kuwa baraka. Pale ambapo nilikuwa nakosea, naomba niwe sasa baraka na nitengeneze vizuri na unifanye vile unavyotaka niwe, na niwe nisababishe njozi ya mwenzangu itimie kama